Sasa kwa wanawake ambao sisi tuna mradi mzuri sana kwa wale ambao wako tu mitaani. Kuna wanawake ambao hawana kazi, hawana biashara, wako majumbani, aidha wamemaliza shule, hakuna ajira, hakuna kazi. Sisi tuna mradi wetu mzuri sana ambao tunaamini kabisa ni wa kutafutia mtaji. Mtaji bila mkopo, maana kuna wanawake ni hodari kweli kukimbilia mikopo. Wewe hujawahi kufanya biashara, huna experience ya biashara, unaenda kuanzisha biashara kwa hela ya mkopo. Kama utafuti pressure ni nini? Kama utafuti kisukari ni nini? Kwa hiyo sisi tukaona kuna njia ambayo ni smooth, njia sahihi, njia ambayo ni rahisi. Unaenda kufanya kazi kwa nguvu zako, unapata mtaji wako, unaanzisha biashara. Biashara yako ikishaanza kutengemaa, unaenda benki kukopa. Ukikopa benki huwezi kushindwa kurudisha, lakini hii mambo unasikia kuna 10%, kuna nini. Ndio maana watu wengi walishindwa kurudisha hizi fedha za serikali.
Yeah.
Serikali inapambana kweli kuwawezesha wananchi, lakini wananchi ndio hao wanarukia hela bila uzoefu wa biashara. Anaenda kuanzisha kitu ambacho hajawahi kukifanya, hana uzoefu nacho, matokeo yake anaanguka. Akianguka huko anadaiwa hela zenyewe hana, anaanza kuzeeka kabla ya umri wake.
Purukushani. Hata wanaume tena.
Kwa hiyo jamani, wasichana, wadada, wanawake, karibuni Wadada Center. Huu ni mradi mzuri sana wa kuanzia maisha ambao unakupa mtaji bila kukopa, mtaji bila stress, unapata hela zako, unakwenda kuanzisha biashara yako. Mambo yakianza kujipa yenyewe, unaingia kwenye taasisi za mikopo, na ndivyo watu wanavyokuwa kibiashara.
Kubali kuanza chini.
Hilo nalo ni neno.
Watu hawataki kuanza chini.
Watu wanataka kuanzia juu.
Wanataka kuanza juu. Kila sehemu kubali.
Hapana, kinachoanzia juu ni kaburi.
Ndio maana hata uchaguzi wetu umeanzia serikali za mtaa.
Umeona eh? Mwakani ndio tutakuwa na uchaguzi wa urais, si ndio?
Lazima kubali kuanza chini. Lazima ukubali kuanza chini.
Lakini hapa uchaguzi tunaoongelea ni wa kitongoji, yani wa chini kabisa, mabalozi, vitongoji, wajumbe, wale ambao tuko nao, tuko na wananchi.
Maana huku chini ndio nguzo.
Ndio nguzo,
Na hata kwenye maisha maana yake huku mwanzo unapoanza ndio unajijenga, ndio msingi.
msingi. Huwezi kuanza kujenga nyumba kwa kuweka mabati, unaanza na msingi chini.
Ndio maana mnaambia mnyonyeshe watoto.
Jamani, mbona
Msingi. Sitazungumzia msingi. Piga kitu kizito. Ndio maana mnaambia mnyonyeshe watoto at least miaka 2.
Ila tukishanyonyesha miaka 2 na wanaume sasa tukinyonyesha mnakuwa wapi? Wakati sisi tunanyonyesha watoto miaka 2, nyinyi mnakuwa wapi?
Kwani kunyonyesha una maana yake ndio kae hapo hapo.
Sasa ndio hivyo, maana ukiongea hiyo kauli ni kama tena unawarudisha nyumbani.
Unakaa shughuli. Unanyonyesha. Mimi nimezungumzia kwamba msingi wa mtoto anahitaji maziwa ya mama kwa afya, kinga zake, ubongo ili akue vizuri na afya anahitaji. Sasa sisi tunaruka misingi, tunaruka misingi, na hiyo ndio shida.
Lakini nikimtoa kwenye ziwa na baba anamshika.
Tunatakiwa tufuate misingi. Misingi, kanuni za misingi ndio changamoto kwetu.
Wakati ule mtoto ni mdogo anategemea maziwa ya mama yake, nafasi ya baba inakuwa wapi?
Nafasi ya baba lazima naye awepo, kwa sababu pati ya malezi ya mtoto ni baba.
Okay.
Mtoto anahitaji, kwani mtoto anatokea wapi?
Hapo ndio umebalance.
Anatokea kwa mwanamke na mwanaume. Malezi anahitaji mwanamke na mwanaume.
Sasa mila zetu zina Okay, mtoto anatoka wapi?
Hamna mila bwana, mila wapi? Hamna mila yote. Kwa baba na mama. Hiyo ni mila.
Kwa hiyo hata malezi hapana, huo ni msingi ambao Mungu ameuweka.
Ngoja nikuulize, hiyo ni mila? Sasa tuache mambo ya kijinga kijinga.
Kwa hiyo hata malezi ni ya mama na baba, baba na mama.
Hamna cha mila, hamna cha nini. Hiyo ni sisi wenyewe.
Mila rarua rarua.
Hakuna kitu kama hicho. Mtoto anahitaji baba na mama, azaliwe kwenye malezi anahitaji baba na mama. Maziwa ya mama, baba lazima uwe around kuhakikisha mtoto wako anapata huduma zote ukishirikiana na mkeo. Na hiyo ndo misingi.
Kwa upendo.
Na hiyo ndo misingi. Kwa hiyo tukizungumzia hapa chaguzi, tunaanza na serikali za mitaa, hiyo nayo ni misingi ya kwenda juu.
Mkishirikiana. Mkishirikiana.
Sasa sio mnakurupuka tu mnataka vitu vya juu, chini hamna.
Haya.
Watoto hawapati lishe, mnakurupuka huko juu mnataka kuwapa vitu vya maana.
Haya.
Afya zero. Haya.
Jamani, mnaotaka kuja kwenye Wadada Center, namba ndio hizo hapo, mmeziona, mwasiliane, mtapewa maelekezo yote.
Maliza.
Karibuni sana na tukutane wiki ijayo kwenye 50 na 50 na Mama, ambayo tunasema ni pass kwa pass. Jamani, tungetamani wanawake tuwaone kwa wingi sana kwenye hizi nafasi za uongozi mwaka huu na mwakani pia. Sisi kama kawaida tunaendelea na 50-50 na Mama mpaka kieleweke. Na imani kuna mbegu tunapanda ambayo itafanya vizuri katika kufikia usawa wa kijinsia.
Vitendo vina sauti.
Tendo vina sauti. Haya.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia.